Katika msimu wa kilimo cha korosho kwa mwaka 2024-2025, uzalishaji wa zao hili unatarajiwa kufika zaidi ya tani 500,000. Mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA umejipanga kusafirisha kiasi chochote cha korosho kitakachozalishwa mwaka huu.
Kwa hiyo iwapo tani zote 500,000 zitapitia bandari ya Mtwara, sisi kama bandari ya Mtwara tuko tayari na tutazihudumia kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hilo sisi kwetu ni sehemu ya maandalizi ambayo tumekuwa tukiyafanya miaka yote ambayo tumekuwepo kama bandari, na uwezo wa kuhudumia production nzima ama mauzo yote ya korosho ghafi yatakayopitia bandari hii ya Mtwara, sisi kama bandari tuko tayari kufanya hivyo.
Uongozi wa bandari ya Mtwara unaeleza kwamba uwezo wa kusafirisha kiasi chochote cha korosho kitakachozalishwa mwaka huu ni kutokana na namna Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyowekeza katika bandari hii.
Nakumbuka mwaka jana tulianza kupokea vifaa vipya kwenye bandari yetu. Tulipokea reach stackers, tulipokea empty handlers, lakini kwenye mwezi wa tatu mwaka jana tulipokea mobile cranes. Vifaa vyetu vya kuhudumia makasha pamoja na mizigo vimeongezeka. Hii ni kiashiria kwamba bandari yetu kwa sasa ina ufanisi mkubwa ukilinganisha na mwaka jana.
Mwaka wa pili sasa bandari ya Mtwara inasafirisha korosho kwa maamuzi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakazi wa mkoa huu wa Mtwara wanaeleza kwamba maamuzi hayo yamewafanya kupata fursa ya kukuza uchumi wao.
Inakuwa fursa nzuri sana kwa sisi vijana na mkoa kwa jumla, kutokana kwamba kipato kinachopatikana kinazunguka ndani ya mkoa wetu na mkoa unachangamka.
Fursa ziwekezwe huku kwetu kusini ili tunapata fursa kama hizi za kufanya kazi wanawake, tunajipatia kipato na riziki kwa ujumla.
Na hapa ni katika bandari ya Mtwara, shughuli za upakiaji wa korosho kwenye makasha na hatimaye kwenye meli ukiendelea. Kutoka katika bandari ya Mtwara hapa mkoani Mtwara, Adam Malima.